Kwa hiyo imekuwa matangazo sasa. Unataka kila mtu anayepita mbele yako afahamu kwamba Gozi ndiye ambaye aliyombaka Tausi. Ni hivyo? Hivi hayo matangazo yako yatakusaidia kitu gani? Hauoni kama unajidhalilisha mwenyewe kwa hiko ambacho unachokitangaza? Hauoni? Sasa tuachane na hayo. Pointi yangu ya msingi iko hapa. Nataka uniambie unapata faida gani juu ya wewe unavyojitangazia hivyo kwamba ujauzito wako umepatikana kwa sababu ya kubakwa?
Tatizo una hasira sana Gozi, mume wangu. Na pia unaongea tu wewe, unisikilizi. Sasa kwa namna unavyoongea wewe hivyo, hatuwezi kuelewana mume wangu.
Tausi, nimeshakukataza mara kibao juu ya wewe kuniita mimi mume wako. Acha. Sitaki hiyo kauli ijirudie katika kinywa chako. Mimi sio mume wako. By the way, kuna kitu wewe ukifahamu. Hivi unajua kiasi gani mimi nateseka juu ya huo ujauzito wako?
Gozi, kiukweli kabisa sijawahi kumwambia mtu yoyote zaidi ya Maya. Na unajua mimi siwezi kufanya hivyo. Sasa sijui Malesa hizi taarifa kazipata wapi.
Tausi, unajua hili ni tatizo. Tena ni tatizo kubwa. Na endapo tukilifumbia macho, huku mbele anaweza akaja kutokea majanga makubwa zaidi. Tausi, yule ni mume wako. Sasa kwa nini unataka kunifanya mimi niishi kama digidigi? Niishi kama kasongo? Niishi kama kifaranga kiliokosa mama? Why?
Ukisema hivyo utakuwa unanikosea Gozi. Malesa mimi sio mume wangu. Mimi na yeye tulishaachana muda sana na alishanipa mpaka talaka. Sasa sijui anataka nini kutoka kwangu sasa hivi, sijui.
Tausi, utajua mwenyewe. Awe mume wako, awe amekupa talaka, kwangu mimi haina maana yoyote. Kitu ambacho ninachohitaji kukukumbusha, huo ujauzito uliobeba mimi sihusiki nao. Nafikiri umenielewa.
Gozi, najua kweli una hasira na mimi, lakini ukiondoka hapa ukiwa hivyo utafanya maamuzi ambayo hayana tija. Mume wangu, nakuomba sana nisikilize hata kwa leo tu. Naomba tuende ndani tukaongee vizuri. Please, tu tukaongelee ndani.
Da, mbona kama mpango wangu unataka kubuma mapema hivi? Yaani huyu fala amekubali mazungumzo ya amani na Tausi. Vipi kuhusu mtoto wangu? Na anazungumzia nini? Alafu ukizingatia nampenda sana Tausi. Yaani natamani niende nikachungulie ni kitu gani wanafanya. Ila kama nikichungulia, si nitaumia zaidi. Ila siwezi kwenda kuchungulia. Lakini sijapenda kabisa huyu boy achanganya damu na mtoto wangu.
Malesa, ukisikia shambulio la kushtukiza ndo hilo. Yaani unastahili pongezi kwa kile ulichokifanya.
Sijakuelewa.
Unajua kwenye maisha unapaswa umsome mtu nini anapenda na nini hapendi. Sasa mimi nimegundua kuwa Gozi ana hasira sana. Katika hasira zake hizo hizo Tunaweza tukamtumia na tukafanikisha jambo letu.
Kivipi?
Uelewa wako uko mbali Malesa. Ndio maana unafanyaga maamuzi ambayo yanaweza kukugharimu. Wewe unafikiri kwa hichi tulichokifanya kitakuja kutokea nini hapo mbeleni?
Hapana. Kiukweli sielewi nini kitakachotokea.
Umekwenda kupalia makaa ya moto. Na hivi tunavyoongea moto utakuwa unawaka huko. Unajua ni maamuzi gani Gozi atachukua? Yaani kama sio kumtimua basi hawatakuwa na maelewano mazuri. Na kwa kipindi hiki Tausi najua atakuwa hana furaha. Lazima atahitaji msaada wangu. Hivyo atanitafuta tu. Baada ya yeye kuhitaji msaada wangu, huo ndio utakuwa muda wa mimi kufanya mambo yangu na wewe kurudiana na mkeo. Issue inaishia hapo.
Hapo nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Acha nikumalizie kiasi kilichobaki.
Gozi, kwanza kabisa naomba unisamehe sana, kwa sababu najiona kabisa mimi ndo chanzo cha matatizo yote haya na wewe kukosa furaha kwenye maisha yako.
Tausi, hivyo unajua mimi nafanya hayo yote kwa sababu ya usalama wangu tu. Labda nikuulize, kwa sasa huo msamaha wako unafikiri utasaidia kitu gani?
Gozi, mimi ni rafiki yako, tena rafiki yako ambaye ulikuwa unampenda sana. Japokuwa hapo kati kuna vitu vilitokea na ndo sababu ya haya yote, lakini hata mimi sikutaka iwe hivi.
Tausi, najaribu kukuelewa kwa hiko ambacho unachokisema, lakini bado sijaelewa unalenga kitu gani. Kwa hiyo unaweza ukaendelea.
Mimi najua unanichukia sana, lakini tambua unamchukia mtu ambaye hana hatia hata kidogo. Na mbaya zaidi, huyo mtu ambaye unamchukia kwa 100% anaamini kwamba wewe ndio umefanya hicho kitendo.
Tausi, unajua umeanza vizuri sana na nilitegemea mazungumzo haya tamati yake itakuwa nzuri, lakini unaona sasa unavyoanza kuyabananga. Maana naona unabwaza tu. Hivi unamaanisha nini kusema hivyo?
Gozi, punguza hasira basi. Tupo kwenye maongezi hapa, na sio kila maongezi ambayo nitakayoongea yatakufurahisha. Ni katika hali ya kuweka mambo sawa tu. Basi usiwe hivyo.
Okay. Unaweza kuendelea ili nikuelewe sasa unataka kumaanisha kitu gani.
Ila tambua, mimi sijawahi kukuchukia wala kukuombea mabaya. Na ndiyo maana Maya alivyonifuata kuja kuniambia nikuchukulia hatua mbaya, niligoma. Unajua kwa nini? Nilishaanza kukupenda Gozi.
Ni sawa hiko ambacho unachokisema, na siwezi kupingana na hisia zako. Lakini kutokana na hii situation ambayo inayoendelea katika maisha yetu, kutokana na huu mzigo ambao niliobebeshwa mimi, naamini kabisa 100% kwamba haunihusu. Kiukweli sijawahi kukupenda katika engo hiyo.
Hapo mwanzo kabla sikulijua hilo, kiukweli ilikuwa ngumu sana kwangu. Lakini kwa sasa hivi naelewa kila kitu Gozi. Kwa hiyo hainipi shida.
Kwa hiyo unataka kufanya nini baada ya kuligundua hilo? Au unafikiria kuja kufanya kitu gani?
Gozi, kama nilivyosema mara ya kwanza, mimi ninachojua hii mimba ni ya kwako. Na wewe unasema hii mimba sio ya kwako. Sasa basi, nikupe mtihani mdogo. Nihakikishie kwamba hii mimba sio ya kwako. Na kama utaweza kunithibitishia hilo, basi mimi nitakuacha huru na maisha yako. Kinyume na hapo, maamuzi nitakayofanya, sihitaji mtu yote alaumiwe.
Na kingine, kamwe siwezi kurudi kwa Malesa, labda niwe maiti.
Unataka kufanya nini Tausi? Mbona sikuelewi? Maana unavyoonyesha uko serious sana, ni kana kwamba kuna kitu umetarget kuja kukifanya.
Gozi, hauna mamlaka yoyote na mimi. Hivyo basi, acha kuniuliza maswali. Nimekuambia nenda kaniletea huo ushahidi ambao unahakikisha kwamba hii mimba sio ya kwako.
Naomba unisamehe. Kiukweli nimeteleza tu, na labda tu nikuahidi, kuanzia leo nimekubali kwamba huyo mtoto ni wa kwangu, na nakuahidi nitakupenda, nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu. Kitu kingine, kuanzia leo hii hautakuwa unalala tena peke yako, tutakuwa tunalala pamoja. Kwa hiyo usiwe na mawazo hayo, usifikirie tena kuja kufanya kitu chochote kibaya.
Nashindwa kujizuia kucheka. Kweli mume wangu?
Ni kweli ninachokisema namaanisha.
Asante sana mume wangu.
Usijali mke wangu. Tausi, naona leo umeamka mapema sana. Vipi? Umeamka salama lakini?
Nimeamka salama.
Lakini kwa nini umeamka umetoka kitandani bila hata kunishtua?
Mume wangu, kwa nini nikuamshe wakati najua muda wako wa kutoka kwenda kazini ni saa 2? Sikutaka nikusumbue, nilikuacha kwanza uendelee kuota ndoto zako za utajiri. Usije ukasema nimekukatisha bure.
Tausi, yani ungejua bora ungenishtua tu, kwa sababu ndoto niliyoota leo ni mbaya sana na ya kutisha.
Inatisha? Mbona umeanza kuniogopesha? Umeota nini kwani?
Unajua nimeota kuna mtu nagombana naye sana, na mwisho wa siku nimemkata shingo. Mbaya zaidi, huyo mtu ni mtu ambaye namfahamu, lakini katika ndoto amekuja akiwa ameficha sura yake. Kwa hiyo sikuweza kumtambua ni nani, lakini inavyoonyesha ni mtu wa karibu yangu sana.
Kuchinjana tena? Ah, mume wangu hapana. Usiweze hivyo mume wangu. Hata hivyo mimi nitakuombea dua. Hivyo vitu vitakupitia mbali sana mume wangu. Ila unajua nini mume wangu? Leo mpendezi sana.
Asante mke wangu. Vipi Shenzo? Uko poa?
Safi tu bro. Mimi niko poa. Lakini hapa nilipo nimeitwa na mjomba. Kuna issue amenitafutia. Kwa nafikiri naweza nikatoka.
Basi haina noma, maana mimi mwenyewe ndo natoka hivi naelekea Mishi. Kwa hiyo nafikiri baadaye utakapogeuka tutagumiana.
Sawa bro, haina shida. Ila Samahani bro, hivi umesema umeota kuna mtu unamchinja?
Aha. Shenzo bana, ni ndoto tu, kwa hiyo hazina maana yoyote. Wewe achana nazo bana. Da, ama kweli kumpenda mtu ambaye haumpendi ni kazi sana. Sijui huu mchezo wa kuigiza kama nitauweza na nitaendelea kuwa hivi mpaka lini. Ila sawa, kwa kuwa nimeshaamua kukubaliana na kila kitu kinachoendelea. Japokuwa bado Tausi hajaingia katika moyo wangu, lakini ni mwanamke mtamu sana. Tena anajua kiukweli sijawahi kukutana na mwanamke kama huyo, ila moyo wangu bado haujafunguka juu yake.
Gozi, unawaza nini kwani? Mbona upo hivyo?
Hamna, nilikuwa najaribu kutafakari mambo ya kazini kidogo, lakini usijali, tuko pamoja mke wangu.
Sawa, unajua zawadi gani napenda? Leo kama mtoto amemisi chocolate hivi.
Usijali, nitakuletea unachotaka.
Ina maana hawa wapuuzi wanaelewana tena? Hapana, huu ujinga siwezi kuuvumilia. Alafu na wewe mtu mzima unakubali vipi kulea damu ambayo sio yako? Hivi we fala, huu moto nikiuwasha utaweza kuuzima kweli? Ngoja tuone.